Aha. Haya, mtazamaji wa Masanja TV, Baraka FM Radio kutokea Mbeya. Hii ni nyumba ya bibi pamoja na babu ambao wanamlea mjukuu ambaye pia mjukuu naye amepata mtoto. Kama unavyoona mazingira yamekaa hivyo.
Chukua nguo ile
Yes, kama unavyoona hapa ni babu pamoja na bibi. Sawa.
Asante ndugu viongozi, tumefika kwenye kaya hii. Kaya hii ina wazee wawili na wajukuu zao, na hawa wajukuu ni watoto yatima ambao walifiwa baba na mama, wanalelewa na hawa wazee wawili. Kwa maana hiyo taratibu, sisi kama wadau wa Radio Baraka kila mwaka tunafanya zoezi kama ibada kwa ajili ya kuwaona watoto yatima pamoja na watu wenye mazingira magumu. Hivyo basi tumechukua chochote kwa ajili ya kuwazawadia, si kikubwa sana, kile ambacho Mungu ametujalia ndicho tulichochukua. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuwazawadia wazee hawa pamoja na wajukuu zao.
Asante.
Asante sana baba.
Hebu naomba mmezinga hapo mlangoni. Sawa, sawa. Bibi naomba ongee tu dakika kidogo hapo.
Bibi ongea kidogo.
Ongea.
Usiliage.
Usilie bibi. Ongea.
Mimi ni jina langu Elesi Kadaga.
Sasa usogee hivi. Sawa eh?
Jina langu Elesi Kadaga Mali Mhesa. Toka nani Makambako. Nimeishi hapa miaka 20. Tuseme nimezeekea hapa hapa. Hapa nilipo sina hata mtoto, ni mimi tu. Nalea kajukuu haka. Nilikuwa na mtoto mmoja kasaga mtoto huyu. Kaniacha mtoto ana miaka 2.
Moja niliyokujia hapa. Nimefanya kazi hapa mpaka nimezeeka hapa.
Okay, sawa, inatosha. Kwanza unaitwa nani jina eh? Sogeza hiyo mdomoni. Matrida. Una miaka mingapi? 19. Labda hapa nyumbani mnahitaji nini? Labda vitu vya msingi sana. Eh? Mahitaji labda nini? Sabuni au mafuta au nini?
Mtoto.
Mahitaji mengine mnaohitaji labda chakula. Aha, sawa. Mtazamaji wa Masanja TV, naitwa Nico Makasi na kutokea Ubaruku Mbarali, Mbeya, Tanzania. Hii ni nyumba au ni kijinyumba kama unavyokiona mtazamaji, ambapo wanaishi bibi pamoja na babu ambao utawasikia majina yao au kama ulivyowasikia. Na katika nyumba hii wana mjukuu wao ambaye ana miaka 18 kama sio 19 na amezalishwa mtoto. Wanaishi kwenye hii nyumba. Wanahitaji msaada wako mtazamaji wa Masanja TV kama unavyoona, na misaada iliyopo hapa kama unavyoona, hii nyumba pia inahitaji marekebisho, na bila kusahau pia chakula na hata mazingira hayajakaa vizuri kabisa. Na ukimwangalia babu ambaye ndiye kama kichwa cha familia, afya yake sio nzuri kabisa. Hii ndiyo hali halisi katika nyumba hii, ndugu mtazamaji.